Mshabiki wa Simba naye ni mmoja ambao watu ambao wapo katika msafara huu wa kuendelea kubadilisha rangi jiji, wanakuambia leo ni siku ya kubandika bandika. Kisugu, uko vizuri?
Niambie mama. Namshukuru Mungu niko salama, niko njema.
Pole na jua kwanza.
Tumeshapoa, lakini kwa sababu ni jambo letu, hatuoni kana kwamba kuna jua. Kwa furaha na faraja tuliokuwa nayo, tunaona kwamba kuna hali tu ya kawaida. Na ndio maana unavyoona toka asubuhi mchaka mchaka dhamira mia siku ya leo ni kuibadilisha Dar es Salaam kwa nyekundu. Nafikiri umeona ni siku ya kubandika, tunaendelea kufanya kazi hiyo.
Unazungumziaje hamasa na mapokeo kila mnapopita?
Inaleta faraja kubwa kuona namna ambavyo wana Simba walivyokuwa na upendo, hamasa imekuwa kubwa sana, na nafikiri kwamba watu wamepokea kwa faraja, kwa sababu umeona wenye magari nao wamelizika. Tunabandika kwenye magari, tunabandika kwenye mapikipiki, kwenye mabajaji. Nafikiri wewe utaona Dar es Salaam namna ambavyo ilivyokuwa, magari yakitembea, stika zetu zinavyofanya kazi. Hii yote kwa yote kuelekea kwenye hamasa juu ya mchezo wetu na Al Ahly.
Pengine inaonyesha taswira gani kuelekea tarehe 20?
Inaonyesha taswira nzuri kwa sababu siku zote Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Unajua namna ambavyo wana Simba walivyoipokea, namna ambavyo wana Simba wanavyochukua tiketi, namna ambavyo watu wanavyokwenda kugombea stika, inaelekea Watanzania wengi wamehamasika kuelekea katika mchezo wa Super League.
Tukiachana na hamasa hii, unajisikiaje baadhi ya nyota ambao walikuwa na umo wa Simba kurejea kwenye kikosi na wanatajwa huenda mechi ya tarehe 20 wakacheza, mfano Aishi Manula?
Kwangu ni faraja, pia kwa wana Simba ni faraja kuona kwamba wachezaji wa Simba wamerecover, wamekuwa na afya njema, wanarejea kuja kuipambania Simba. Hii si Simba tu, hata mwalimu wa Simba anakwenda kumpa faraja, inakwenda kumpa uwanda mpana wa kufanya maamuzi, nani aanze, nani asianze. Na siku zote mnapokwenda kwenye vita, mkiwa wanajeshi wote wako vizuri, mkiwa wanajeshi wote wako kamili, mkiwa wanajeshi wote wako sawa sawa, inaleta kwa faraja kwa yule ambaye anakiongoza. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema wapiganaji wetu.
Hili ni jambo la kimataifa, lakini safari hii hamtaki ushirikiano kabisa kwingine.
Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kugawa, kenge waendelee kuishi kivyao na mamba waendelee kuishi kivyao. Ni mashindano makubwa, mashindano ambayo tunatakiwa kutengeneza record. Ni mashindano ambayo tunatakiwa Simba tuwe makini, tofauti na jinsi ambavyo watu wanafikiria. Na ndio maana tukasema slogan yetu kwenda mchezo tunasema haikuhusu.
Ukitazama namna ambavyo mnaendelea kutoa hamasa, inaonyesha taswira kwamba nyie mashabiki mnakwenda kumaliza nafasi yenu.
Hii ni pati yetu. Hii ni pati yetu. Tunachoamini siku zote kila mmoja anakuwa na pati yake. Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, pati yetu ndio hii, kwenda kwa support team. Na ndio maana unaona toka asubuhi tuko pamoja nanyi Kishamba Media, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, jua linapiga, mnapambana na sisi, lakini kubwa dhamira yetu, kubwa nia yetu kuwaita wana Simba kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
Mnatoboa Jumapili, Ijumaa.
Haina shida. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Dhamira ya Simba si kwenda kumfunga Al Ahly. Dhamira ya Simba kwenda kumtoa nje ya mashindano ya Al Ahly. Naamini inawezekana. Tumecheza naye mechi 6, mechi 3 ameshinda kwao, mechi 3 tumeshinda kwetu. Lakini hizi mechi 6 kulikuwa kwenye ligi nyingine tulikuwa tunatafuta pointi, si ndio? Lakini leo tunatafuta namna ambavyo unaweza kuqualify, kwa sababu Super League haina pointi, Super League ina mtoano. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kumtoa Al Ahly. Watake watatoka, wasitake watatoka.
Kisugu, nikushukuru sana, endelea na majukumu mengine.
Asante, na mimi niwashukuru Kishamba TV, mmekuwa watu wa muhimu sana, mnapambana na sisi kona kwa kona, mtaa kwa mtaa. Kikubwa niwapongeze sana, mnafanya kazi nzuri kwa kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Asante bwana. Mtazamaji, huyu ni Kisugu, shabiki wa Simba, na akizungumzia namna ambavyo hamasa inaendelea mpaka hivi sasa, mapokeo kila ambako wanapita ni shangwe kweli kweli. Endelea kufuatilia Kishamba TV, yako mengi ambayo tutakuwa tunakuletea mpaka ifike tarehe 20 tumalizane na jambo hili. Tunakupenda sana.